Jambo likishakuwa limeenda vizuri ndio ataona ufaida yule mtu. Sasa hivi kwa sababu ushapigwa sana, jamaa anasema maneno ni ya kweli, lakini kwa sababu nafsi bado unafanyaje, ishapigwa mpaka imejuta. Sasa hizi umekutana na watu waganga kuliko mimi, jinsi wa uimara wao, maneno mazuri matamu, unasema shekhe hapa leo ongei kitu. Kuna watu shekhe wanaongea, mimi siongei.
Wamejaliwa.
Wamejaliwa matapeli, wanajua kupanga maneno. Shanifahamu eh? Lakini sisi waganga tunafanya vitu kama hivyo. Mtu ukiongea anasema da yule.
Kwanza ni nadra kupatikana,
Eiwa. Nadra sana kupatikana maleta.
na si wote waaminifu.
Eiwa, ndio hiyo ndio ninachokwambia. Iko kitu shekhe, mimi sitaki tulaumiane. Mimi ningechukua hela yako wewe, mimi haitafanya chochote. Kwa sababu nitakula itaisha, nitabaki na dhambi na madhuluma kibao. Nimekudhulumu wewe, sio? Na umenipa hela, nimenunua vitu, tumeitengeneza. Piga mahesabu, tumeenda paka kule, tumeenda hivi, tumeenda hivi.
Umetumia pesa nyingi.
Pesa nyingi. Boda boda kalipwa yule.
Mm.
Shanifahamu. Kule mafuta ya kule jamaa wale ametoa mafuta nusu na umetoa nusu. Na siku nilikwambia bwana kuna mafuta ya kwenda msimwambia.
Niambie.
Sasa ile hela ulioitoa si chochote sio lolote, lakini nimeona wacha nifanye hivyo kwa sababu nikutengezee kitu ambacho wewe kikakufaidishe, uone kweli umefanyaje, umesaidiwa. Kwa sababu umeshatembea kwa waganga wengi wamekutapeli. Shanifahamu uzuri Sheikh. Sasa maleta ndo birihani na birihani ndo maleta, na maleta ni chuma ulete. Wazee zamani wameitumia sana
Hasa hiyo zamani kwa ikisemekana hiyo chuma.
chuma ulete. Sasa ile ishakuwa na jina baya,